Tumeweza kufika hapa juu ya kilele cha mlima Sinai, na hili ndilo eneo takatifu katika nchi ya Misri. Ni eneo ambalo linaabudiwa, ni eneo ambalo watu wanakuja kuabudu, wanakuja hapa kumsifu Mungu, wanakuja hapa kushukuru kwa kila namna na kuleta maombi yao hapa. Hapa ni eneo kubwa sana na lenye historia kubwa sana duniani, na Watanzania wamekuja hapa kwa ajili ya kuja kumwomba Mungu, kwa ajili ya nchi yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya mambo yao kibiashara na kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwani ndiko maombi yalikofanyika hapa kipindi kile Musa alipokuwa akiongoza wana wa Israeli kwenda katika nchi ya Kanani. Na sisi tumebahatika kufika hapa sasa hivi. Tumeanza saa 9:30 za Misri mpaka saa 1:15 za hapa Misri. Lakini kwa Tanzania tumeanza saa 8:30 za Tanzania na tumefika hapa saa 2:15 za Tanzania. Na hapa ni eneo takatifu ambalo watu wengi wanakuja kuomba na watu wengi wanakuja kuweza kupata yale ambao wanayahitaji. Kwani kihistoria ndiko Musa alikoweza kuja hapa kufanya maombi kwa ajili ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani. Ninapenda kukushukuru na kukukaribisha pia unapoendelea kuwa nasi katika kipindi sehemu hii. Kuna maeneo mengi ambayo yanaonyesha mlima wa Sinai ni mlima ambao una milima mingi. Hapa tuko juu ya mlima wa Sinai. Tuko juu kileleni mwa mlima wa Sinai. Na hapa mlima wa Sinai ni mlima ambao umetapakaa, kuna vilima vingi vingi, sio mlima mmoja ambao umesimama kama Kilimanjaro. Na huu mlima ni mlima wa pili kwa urefu hapa Misri. Na hapa kuna milima mingi, ukiangalia kuna vilima vingi vingi sana ambavyo vimezunguka na viko hapa katika huu mlima wa Sinai. Lakini hapa tulipo ndio kilele kilichoko juu. Lakini pia kuna kilele kingine kile ambacho kinaitwa Santa Catherine. Ndio kilele ambacho alipewa jina huyu mwanadada ambaye alikuja hapa na kujiunga na Ukristo. Hiki ni kipindi cha Travel and Tourism Africa ambacho kinakuletea vipindi hivi vinavyotoka katika nchi ya Misri na nchi ya Israeli, ambavyo vipindi hivi vinakuletea uelewa mkubwa sana katika utalii na usafiri. Tumekuja na kundi la Watanzania. Kundi hili limeandaliwa na Cordial Tours ambao wao wanaandaa safari za utalii za nchini, duniani, lakini pia wanaandaa katika nchi takatifu ya Misri na nchi takatifu ya Israeli. Ni sisi watayarishaji wako tunaitwa Travel and Tourism Africa, tunakuletea vipindi hivi. Asante kuwa nasi na karibu tena wakati mwingine ambako tutaendelea kukujuza mambo mengi yanayohusu usafiri na utalii. Ni mimi mtayarishaji wako naitwa Josephat Kagirwa. Karibu sana. Ninaye mkurugenzi wa Cordial Tours. Mkurugenzi wa Cordial Tours yeye ni mkurugenzi anaitwa Bwana David Kizito. Yeye anaandaa safari nyingi za kwenda nje ya nchi, lakini hasa kwa kipindi hiki anaandaa safari za kwenda katika nchi ya takatifu ya Israeli pamoja na kwenda Misri. Ndugu David, asante sana kuwafikisha Watanzania hapa.
Asante sana ndugu Kagera.
Hebu tuambie kidogo kuhusu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha sana hapa niliposimama, ndio katika kilele cha mlima Sinai, ambapo katika kitabu cha Kutoka kuna eneo kubwa sana limezungumzia habari ya Musa kupanda maeneo haya na kupewa zile amri 10. Sisi kama kampuni tunaandaa hizi safari kwa ajili ya madhumuni ya mtu kuja kujifunza, kuja kuona, kufahamu dunia jinsi ilivyo, lakini pia kuongeza imani, kwa sababu kwa kweli neno la Mungu kama tunavyoambiwa, unaamini kwa kusikia, lakini pia unapojiridhisha katika hali hii. Tuna ofa, tuna nafuu, bei za nafuu kushirikiana na ndugu zetu hao. Wakati wowote mnaweza kutafuta, kwa sababu hizi safari zinaandaliwa karibu kila mwezi. Wewe kazi yako ni kututafuta ili tuweze kuwasiliana na wewe na kukupa maeneo mbalimbali ambayo utazingatia kama ni gharama, ni lini na vipi uweze kuwasiliana nasi. Na tunahudumia safari za watu kutoka nje kuja Tanzania, lakini pia kutoka Tanzania kuja maeneo kama haya Misri, Israel, Uturuki, Ugiriki, Ulaya kama vile hata Dubai, Amerika. Kwa hiyo wewe ni kujisikia tu kwamba unataka kujifunza, Mungu amekubariki na fedha yako au nauli yako, unatutafuta. Sisi ni Watanzania, tuko pale Dar es Salaam. Vijana, watu wanaotaka kuja kufanya harusi zao au kusherekea Jubilee, na hata watoto vijana kama hivi kupanda mlima huu, vijana wanahitajika sana. Kwa kweli tumepata changamoto, tumeona ni kazi kubwa, inachukua kama masaa 3, lakini hata wazee, kuna wazee humu tuko nao, kina mama wametutia moyo sana, lakini pia hata wababa, vijana wadogo pia na marika yote, kwa kweli tunaandaa.
Safari hizi unazoziandaa za Misri na Israeli zinachukua takriban siku ngapi?
Kama unachukua hizi safari ya kuzunguka kupitia Misri, kawaida lazima isifike siku 10 kuanzia siku ya kuondoka kuzunguka maeneo yote haya na hata siku ya kurudi. Lakini ukitaka kufupisha inategemea, unaweza kutuambia una siku 7, na ni vizuri, huwa tunapenda iwe kundi kubwa, ndio tunapenda inakuwa na gharama nafuu. Safari za madhehebu yote, hata wasio wakuwa Wakristo, kwa sababu tumezingatia kwamba Mungu ni wa watu wote. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenzangu au kundi au nini jamaa, kama vile mnajisikia, unaweza kututafuta. Si lazima useme kwamba umeokoka au vipi, lakini unapokuja huku naamini unajifunza na imani yako inazidi kusonga mbele.
Nchi mbili hizi za Israeli na Misri ni nchi ambazo zina historia kubwa sana katika dini zote za Kiislamu na za Kikristo. Je, wanakuja Wakristo peke yake huku hata wenzetu Waislamu wanaweza kuja kutembelea katika nchi hizi?
Kweli
Na je, unaandaa hizo safari za Waislamu?
kweli kabisa, tumesha kuwa na ofa tayari za Waislamu kutembea maeneo yote ikijiunganisha na hili, lakini pia hata katika misikiti mbalimbali pamoja na pale Yerusalemu
Kwa hiyo hata Yerusalemu wanaweza kwenda wenzetu Waislamu kutembea.
wanaweza kwenda, kwa sababu kuna msikiti, kuna maeneo ambayo wanaweza kupita, ni kiasi cha kututembelea tu, halafu tunaweza kuwapa jinsi gani ya kufika na kutembelea maeneo haya.
Unaweza kusema gharama ama gharama wakija ofisini ndio waweze kuzikuta. Umesema gharama ni nafuu. Unafuu wake ni upi huu?
Gharama ndugu Kagilwa, kwa kweli ni nafuu sana, kwa sababu sisi tumefanya mikataba na mahoteli, lakini pia na mashirika ya ndege kulingana na wakati. Kwa mfano muda inaweza ikawa nafuu sana, na ndio wakati, kuna wakati tunapata hata ndege za wenzetu wanaotoka huku, gharama inaweza kufika hata kuanzia $1,600 kwa mtu mpaka 2,400. Nategemea wakati gani na ndege ipi. Tunapopata hizi nafasi huwa tunapenda tuzitumie, ni fursa kwa kweli kwa ndugu yangu, ndugu zetu wa Tanzania.
Hii gharama unayotoa unayosema gharama nafuu, ndani yake kunakuwa kuna nini? Ina maana mtu akilipa ile gharama ategemee kupata nini na nini kutokana na kile kiasi alichotoa cha pesa.
Gharama, unapolipa gharama hiyo inakuwa kuna gharama ya ndege kwenda na kurudi, usafiri wa ndani kama vile kutoka airport kuzunguka maeneo, gharama hata za kupanda na kupandisha watu milima kama eneo hili, lakini pia mahoteli, kula chakula kile cha asubuhi, lakini cha usiku, pamoja na gharama zile za kutembelea maeneo mengine ambayo kuna gharama zake unahitaji kulipia. Sasa kwa vyovyote, kwa hali hiyo mtu analipa gharama zote kasoro mlo wa mchana anajitegemea na awe na akiba ya pesa ya kutumia, kwa sababu kuna mambo mengi anaweza akataka kununua vitu au anaweza kutaka kusponsor mtu, yani tunachokiita kama pocket money, ni muhimu mtu awe nayo.
Hapa tumepanda mlima wa Sinai ambao uko nchini Misri, lakini ndani ya Tanzania kuna mlima wa Kilimanjaro, kuna mlima wa Meru. Ni kwa nini Watanzania hawana hamu sana ya kupanda milima ya nchini kwetu? Kwa nini?
Kwa kweli huu ni utamaduni wa Tanzania, lakini hata wanasayansi wanasema kwamba kupanda mlima ni afya, ni afya. Na mimi nakwambia ndugu yangu Mtanzania, Kilimanjaro ni vizuri ukaipanda, lakini pia kama Mount Meru au Usambara, lakini pamoja na mlima kama huu, kwa sababu hapa tunaongeza nguvu zetu, tunajipima afya yetu, lakini pia kiroho tunaongeza imani, kwa sababu hapa sasa utaona tumekuja na kundi la watu wanafanya maombi yao, wanamlilia Mungu, wanaweka haja zao kwa Mungu, lakini pia lililo kubwa ni kuweka tayari ili wawe sawa na mahitaji yao kupitia kwa Mungu, kama jinsi ambavyo mtumishi Musa alivyofanya.
Ndugu David, tumefika hapa, tuko juu ya kilele hiki. Huu ni utalii wa kupanda milima. Kuna utalii wa aina nyingi na nchini kwetu kuna utalii wa aina nyingi. Je, ni kwa nini utalii wa nchini watu hawapendelei kwenda kwenye mbuga za wanyama, kwenda kwenye utamaduni na katika utalii wa aina nyingine?
Ni mwamko tu wa watu ambao wamefikiria kwamba ni watu tu labda wenye uwezo fulani au watu wenye nafasi fulani, lakini kwa kweli sisi ambao kwa namna fulani tumeshafanya hizi safari, tumeshatembelea maeneo kama Serengeti huko Ngorongoro, lakini pia mimi mwenyewe binafsi nimeshapanda hata mlima Kilimanjaro na nimepanda huu kuthibitishia kabisa niko kwenye kilele cha mlima huu. Ni vizuri na ni kweli kabisa, ndugu wa Tanzania, eneo hili au hali hii ni muhimu sana kwa Mtanzania kufika na kujionea.
Yani tubadilike, tupate nafasi sasa. Kama kwa mfano kizazi hiki cha sasa hivi vijana, tuchangamkie nafasi hii, kwa sababu amini usiamini, unapopata fursa kama hii unazungumza na Mungu kwa karibu sana katika eneo la imani.